Wa min almumtani' an yaf'ala dhalika wala yanquluhu anhu saghirun wala kabirun wala rajulun wala imra'atun albatta, wa huwa muwadhibun alayhi hadhihi almuwadhaba la yakhlu bihi yawman wahida, wa tarkihi lightisala lilmabiti bimuzdalifa ولرمي الجمار ولطواف الزيارة ولصلاة الاستسقاء والكسوف. Anasema na hili ni kama vile kuacha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitamka nia wakati wa kuingia kwake kwenye swala. Kwa akiswali akisikia akisema tu Allahu Akbar, HAKUWAHI KUSIKIKA HATA SIKU MOJA akisema nawaitu usalli fardha adh-dhuhri arba'a rak'at ma'muman mustaqbil al-qibla lillahi ta'ala. HAKUWAHI KUSIKIKA HATA SIKU MOJA Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa akisema hivyo. Inaonyesha kwamba kuacha kwake ndiyo sunna na kufanywa kwake ni bid'a. Au kama kuacha kwake kuomba dua baada ya swala hali ya kuwa ni mwenye kuwaelekea maamuma na wao wakiitikia amin kwa dua yake daima baada ya swala ya adhuhuri au swala ya asr au katika swala zote. Pia hili nalo halijawahi kutokea kwamba kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maisha yake kiasi cha mwaka mmoja au miaka miwili au miezi mitatu au hata wiki moja tu au hata siku mbili au tatu au moja au bali hata swala mbili au tatu au swala hata moja, kwamba alipomaliza kuswali swala ya faradhi akanyanyua mikono akawaambia watu al-Fatiha, ala hadhara Sayyidina Muhammad al-Fatiha, watu wakaitikia wakasoma Fatiha, alafu akaanza rabbana atina fid dunya hasana baada ya swala. Hili jambo halijawahi kupokewa hata siku moja. Hata wao wenyewe wanajua kwamba hilo halijawahi kutokea hata siku moja, na wala hawana ushahidi hata wa kipande cha hadithi maudhui kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwahi kufanya hivyo, na kama wanacho walete hadithi hiyo. Au kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuacha kwake kunyanyua mikono miwili katika swala ya asubuhi baada ya kunyanyua kichwa chake katika rukuu ya pili, kisha akaomba Allahumma hdina fi man hadait, na mfano hivyo. Na katika lenye kuzuilika ambalo halikubaliki ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametenda jambo alafu hakuna mtu yoyote aliyelinukuu, si mtoto mdogo wala mtu mkubwa, si mwanamke wala mwanamme, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kulifanya hilo kwa kudumu, haipiti siku katika siku zake hata siku moja ila amelitenda, alafu jambo hilo likawa hakuna hata mtu mmoja aliyelinukuu. Haiwezekani. Walikuwa wako wapi watu wote wamelala? Kwamba alifanya kwa sababu wanasema adamu dhikri la yadullu ala adami alwurud, kutokutajwa haifahamishi kwamba haikuja, yafahamisha kwamba haikuja, sababu lao ingekuja ingenukuliwa na maswahaba wangetaja. Hii ni sheria. Waanzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akapewa kazi ya kubainisha, na wakawekwa masahaba ili waipokee risala.